Imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyozungumza Sheikh wetu Sheikh Abdullah Al-Mundhiri kwamba ni mfululizo wa mihadhara ambayo inaendelea na imeandaliwa maksudi katika kipindi hichi cha mwanzo wa mwaka wa Kiislamu wa Hijiria. Na kwa kweli ni jambo ambalo linalopendeza na kufurahisha, kwa sababu unapoangalia pengine lau kama si huku kutokea baadhi ya matukio, tarehe yenyewe ya Hijiria tumeshaisahau. Tumeisahau ima kwa kuipuuza au kwa sababu nyingine yoyote, lakini tumesahau. Mara nyingi sana tunajua kalenda za mwezi wa Ramadhani na pengine mfungo tatu, kwa sababu kila zinapoanza au zinapotoka huja na mtikisiko kidogo, watu tukapata taarifa. Lakini baada ya hapo pengine inaweza ikafika mwezi mtu hata hajui yupo katika mwezi gani, katika mwezi ya Kiislamu. Sasa ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu ni kuhusiana na mwaka huu wa hijra au hijiria. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, masahaba ridwanullahi alaihim chini ya uongozi wake Umar ibn al-Khattab walikaa na kujadili kwamba ni lini ianze kuhesabika kalenda ya Kiislamu. Na kwa sababu kikawaida inafahamika siku zote kwamba kalenda huwa zinaambatana na matukio, tarehe huambatana na matukio. Ilikuwa ni hivyo ulimwengu mzima, ilikuwa ni hivyo kwa Waarabu, na ndio maana unakuta kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa unaambiwa kwamba alizaliwa amul fil, alizaliwa mwaka wa tembo. Mwaka wa tembo vipi? Tembo hana mwaka. Lakini mwaka wa tembo kwa sababu ni mwaka ambao lilitoka Yaman jeshi la tembo kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba. Tukio hili kubwa likawa watu wamejengea historia, wamejengea kalenda. Na hivyo hivyo katika maeneo yetu haya, ilikuwa huko nyuma wazee wetu wanakumbuka mwaka wa ndui, mwaka wa mavuno mengi, mwaka wa mvua nyingi, mwaka wa mafuriko. Ilikuwa ni hivyo taratibu. Kwa hiyo kitukio tukio kubwa, watu huanza kuhesabu matukio yao yanayotokezea kwa kulinganisha na miaka hiyo. Huu ni mwaka wa Hijiria, na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanyika hijra nyingi. Mashuhuri zaidi ni hijra tatu. Kulikuwa na hijra mbili za masahaba ridwanullahi alaihim kutoka Maka kwenda Habasha, hijra ya kwanza na hijra ya pili. Lakini hijra inayokusudiwa iliyoambatanishwa na mwaka ni hijra ambayo alihama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba ridwanullahi alaihim kutoka Maka kuhamia Madina. Hii ndiyo iliyohesabiwa kwamba kalenda ianze kuhesabiwa kutoka hapo, kutokana na umuhimu wake mkubwa wa tukio hili. Sasa wakati Sheikh wetu Sheikh Abdalla na timu yake wanaandaa mihadhara, tukasema kwamba kuna hili jukumu ambalo mara nyingi sana huwa tunasahaulika nalo. Nalo tunaposema jukumu ni jambo ambalo linakulazimikia. Tukasema kwamba mwaka mpya wa Kiislamu na jukumu la kujitathmini. Mwaka mpya wa Kiislamu na jukumu la kujitathmini. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba huu ulimwengu, pamoja na kwamba unakwenda tu, lakini hakutaka uende hivyo hivyo bila kuwa na vituo. Akataka auwekee vituo. Na bila shaka katika hikima kubwa sana ni kwamba watu tupate fursa ya kujiangalia kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ulimwengu aliujalia ulimwengu, mbingu na ardhi ziwe na miezi 12 kama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi ni 12 mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tokea alipoumba mbingu na ardhi, kuhesabika kwake ama kwenye elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabillah fi lawhi mahfuz, tokea elimu yake ya azal, lakini katika utekelezaji uhesabikaji ulianza pale palipoumbwa mbingu na ardhi. Kwa nini palipoumbwa mbingu na ardhi? Kwa sababu ilipoumbwa mbingu na ardhi, kulipopatikana mbingu na ardhi, ndipo palipopatikana usiku na mchana, na ndipo kulipopatikana siku, na ndipo kukaanza kupatikana miezi. Kabla ya hapo ilikuwa ni mahesabu mengine, lakini mahesabu haya yalianza kudhibitika hapo. Walam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataknahuma. Hivi hawaoni, hawatambui kwamba wale ambao waliokufuru hawatambui kwamba mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu kimoja, tukakigandamua. Kilipogandamuliwa mbingu na ardhi, mbingu ikanyanyuliwa, ardhi ikabakia chini. Hapa ndipo palipopatikana sasa, kuanzia hapo mzunguko wa jua kutoka mashariki kwenda magharibi, na kupatikana sasa saa, miezi na kupatikana mwaka tokea kipindi hicho. Kwa hiyo suala la kalenda si suala la kugunduliwa na watu kwamba kalenda iwe na miezi 12 Gregory sijui na nini na nini. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi alituwekea kalenda kwamba mwaka uwe na miezi 12. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamisha pia kwamba kuna miezi, kuna wiki, kuna siku, kuna saa. Hata mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea kuhusiana na taqarubu zaman alisema itafika wakati ambapo utakuwa sana kashahar, mwaka mzima utakuwa kama mwezi mmoja tu, mwaka utakuwa ni kama mwezi mmoja. Washahru kaljum'a, na mwezi utakuwa ni kama wiki. Waljum'a kayawmi, na wiki itakuwa ni kama siku moja. Wa yawmu kasaa, na siku moja itakuwa ni kama saa moja. Wasaa kadhamratin nar, na saa itakuwa ni kama sekunde kwa moto. Swala lifanya nini? Limeshamalizika. Kwa hiyo kalenda ipo hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia yaumul jum'a 12 saa, mchana wa Ijumaa una masiku una saa 12, kuonyesha kwamba masaa 12 mchana na masaa 12 usiku. Kwa hiyo kalenda hii mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiweka, aliiweka si tu kuiweka kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila analolifanya analifanya na hikma. Kwa hiyo kutuwekea kwamba mwaka, kutuwekea mwezi ni kwamba tuweze kujua kwamba kutoka mwezi na kwenda mwezi mwingine, kutoka muda kwenda muda mwingine. Na unakuta kwamba hata viapo vingi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziapia nyakati, wal asr wal layl wad duha, hivi viapo, wal fajr, viapo vingi ananiwapia wakati kutokana na umuhimu wake, kutokana na umuhimu wake. Hasa tukaona kwamba tulizungumzia suala la kujitathmini, ikiwa tuelewe ndugu zangu katika imani, iwapo kwamba katika mwaka wewe 1442 uliomalizika juzi, ikiwa ulikuwa wewe umebakiwa na miaka 20, sasa hivi baada ya mwaka huu kupita umebakiwa na 19. Tuelewe hili. Na hizi siku tatu zilizopita tayari zishapungua katika mwaka wako mwingine wa kubakia hapa katika ulimwengu. Sasa ikiwa wewe kila saa, kila sekunde inayopita inakula sehemu ya umri wako, Halafu inapita hivi hivi na wala hujielewi. Kwa kweli ni hasara iliyokuwa kubwa sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Halafu akasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaik humul fasiqun la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Wanawachuoni wa elimu ya akhlaq wanaweka aya hii ni msingi wa muhasabatu nafs. Aya hii ndio msingi wa muhasabatu nafs, jambo ambalo zama zetu tulizokuwa nazo tumelipoteza swala la kuzihesabu nafsi zetu. Wakati wenyewe wanachuoni hawa walikuwa wanatuambia kwamba haimpasi mtu akapitiwa na siku bila kuhesabu nafsi yake. Na kuhesabu mtu atakikana ajihesabu kama alivyosema Allah, ma qaddamat lighadi, nafsi ilichokifanya kwa ajili ya kesho. Kujihesabu na matendo yako aliyopita, umefanya lipi na lipi hapa ulimwenguni. Ndugu zangu, tumeumbwa ili tufanye, tutende. Ulimwengu huu ni ulimwengu, ndio ulimwengu wa kutenda. Akhera si wakati tena wa kutenda, ni wakati wa matumizi akhera. Lakini wakati huu ndio ambapo sasa hivi sisi tunatakiwa kufanya, tufanye yale tunayotakikana kuyafanya, na tusije tukafanya ambayo hatutakikani au tumekatazwa kuyafanya. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mliomwamini Allah nyinyi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe uliamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na iangalie na angalie kila mmoja wenu ni kipi ambacho alichokitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalie. Inapaswa kwamba kila mmoja wetu akae akijiangalia, aangalie matendo yake aliyoyafanya, ameyafanya kwa ubora gani, aangalie na vipi anavyotaka kufanya baadaye, baada ya kuwa alishafanya, na ikiwa amefanya kwa ukamilifu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na aone ni vipi atayaboresha zaidi au kuyaongezea zaidi hayo matendo aliyoyafanya. Na iwapo kulitokea mapungufu, aone ni vipi atastadriki hayo mapungufu, vipi hayo mapungufu atayafuatiliza ili yasiwe tena mapungufu, ajalizie pale ambapo palipopunguka. Ni lazima mtu afanye kazi hiyo ya kujitathmini, Watanzur nafsu ma qaddamat lighad. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema wattaqullah. Ukiangalia ametambia kwamba ittaqullaha, halafu anatambia wattaqullaha, mcheni Allah na mcheni Allah. Mcheni Allah, iangalie, aangalie kila mmoja wenu alichokifanya kwa ajili ya kesho. Lakini wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huko kujitathmini. Pia mcheni Allah. Kujitathmini pia mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, isije ikafika mahala ukasema kwamba mimi niko fresh, kumbe huko fresh kama unavyodhania. Mche Allah katika kujitathmini, kwa sababu inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi mno wa yale mnayoyafanya. Allah anajua sana mnayofanya hata kuliko mnavyozijua nyinyi nafsi zenu. Sasa lazima tuangalie, na tunapozungumzia huu kwamba ni mwaka mpya, tunachokusudia kwamba kila mmoja wetu ajitathmini yeye mwenyewe, lakini si hivyo tu, ajitathmini pia vile kama jamii tujitathmini, na kama umma tujitathmini. Tujiangalie katika maeneo yote haya, Si tu tuishie tujitathmini, si kila mmoja atathmini yeye mwenyewe, lakini kama umma tukisema kwamba kila taasisi ijitathmini, iangalie ni lipi ambalo imelifanya katika mwaka uliotangulia. Umma kama umma unakabiliwa na lipi, umefanya lipi, umetelezwa wapi, umefanikiwa wapi? Bila kujitathmini hatutoweza kuona mapungufu yetu, na bila kujua mapungufu yetu hatutotekeleza wajibu wetu inavyotupasa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, wala msije mkawa kama wale ambao walomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala ikasababisha kwamba awasahaulishe nafsi zao. Na hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahesabu kwamba hawa ndio watu waovu. Watu waovu ni watu ambao wanazisahau nafsi zao, na kuzisahau nafsi zao kumesababishwa na kuanza kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapomsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea kwamba tusahau nafsi zetu, na kutuelekea kuzisahau nafsi zetu, basi kunapelekea kwamba sisi tuwe ni watu waovu. Tutakuwa watu waovu. Kila mmoja ambaye kwamba hana utaratibu wa kujihesabu, kujiangalia kwamba mimi leo hii kutwa mzima nimefanya lipi, nimeacha lipi, nililowajibikiwa na lipi, je, nimelitekeleza ipasavyo au sikulitekeleza ipasavyo? Hili ni jambo ambalo litatupelekea kwamba mwisho wa yote tuingie kuwa ni watu tuliokuwa waovu. Na katika kujiangalia sisi tunapaswa kujiangalia katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza kabisa ni tuliangalie katika eneo la imani zetu. Imani. Ndugu zangu, hakuna kitu cha thamani zaidi kama imani kwa mwanadamu. Imani hii ya haki ndio kitu cha thamani zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu vyovyote mtu atakavyokuwa akiwa katika hali ya uduni wa kiwango gani, basi atakuwa na uduni katika kipindi kifupi cha maisha ya dunia, lakini maadamu imani yake ni nzuri, baada ya kufa kwake ataishi katika maisha ya raha kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alielezea kwamba siku ya Kiyama ataletwa mtu mnyonge zaidi katika watu wa ulimwengu, yule aliyekuwa na udhaifu kupindukia, yule ambaye pengine kila kitu yeye kinachotakikana katika huu ulimwengu alionekana kwamba hana, aliishi kwa shida sana na tabu sana, lakini ataletwa siku ya Kiyama na aingizwe katika pepo mara moja chap, alafu atolewe, auliziwe mtu huyu, hivi umeshawahi wewe kuishi kupata tatizo katika maisha yako? Aseme wallahi sijawahi kupata tatizo lolote katika maisha yangu. Na ataletwa mtu mwingine anamu ahlul ard, mtu ambaye katika huu ulimwengu aliishi kifahari kupindukia, starehe zote alikuwa nazo yeye, lakini aingizwe mara moja katika moto, halafu aulizwe, hivi wewe ulishawahi kupata neema yoyote katika huu ulimwengu, furaha yoyote? Aseme kwamba mimi sijawahi kupata furaha yoyote. Mara moja tu katika moto. Sasa imani ndiyo kitu cha thamani kikubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote kile, kwa sababu imani ikiwa haipo, ina maana kwamba mtu kinachomtokezea baada ya hapo ni kufa katika hali ya kuwa si muumini, ni kafiri, alimkanusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake ni kudumu milele katika moto. Sasa imani ni jambo la kwanza la msingi. Kwa hiyo mtu aangalie eneo hili la kiimani liko vipi, na imani ilivyo ina tabia ya kwamba inazidi na kupungua, inazidi na kupungua. Inatakikana kwamba kila mmoja wetu ajiangalie kwenye yeye mwenyewe katika nafsi yake kwamba bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajielewa, aangalie yeye Katika nafsi yake kwenye kipengele hichi cha imani. Hivi kila siku inaposonga mbele imani yake inazidi au inapungua? Akaye akijiangalia na kujitathmini, akiona kwamba inazidi amhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiona kwamba inapungua basi afanye jitihada ya kuleta matendo ambayo yanaongeza imani. Afanye matendo mengi ambayo yanazidishia, yanaongeza imani. Na imani siku zote kama anavyotuambia wanachuoni kwamba yazidu bitaa wa yanqusu bil maasiya. Imani ina utaratibu wa kuongezeka kwa sababu ya taa, matendo mema, imani inazidi, na vile vile inapungua kwa mtu kufanya maasi. Mtu unapofanya maasi, unapofanya taa, basi taa inaongeza imani yako, inaizidisha imani yako na kukua imani yako. Lakini unapofanya maasi, imani yako inapungua, inapungua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu anapofanya maasi, nuktat fi qalbihi nuktatan sauda, kwenye moyo wake kunawekwa kunapata tone jeusi, doa jeusi ndani ya moyo. Akitubu linafutika, moyo unabakia nini? Unabakia mweupe. Lakini wapo kwamba hakutubu, likaja kosa lingine, maasi mengine yanaufanya kwamba moyo uzidi kuwa mweusi mpaka unafika wakati ambapo unakuwa kama chungu weusi wake. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ikifikia hatua hiyo mtu anakuwa la yaarifu maarufa la yunkiru munkara, anakuwa hatofautishi kati ya zuri na baya, kwake yote ni sawa sawa. Katika jamii unaweza ukamkuta mtu yeye zuri na baya kwake ni sawa sawa. Kama utamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona tu, kama utatoa matusi mdomo wake yeye anaona kwamba ni sawa tu, haoni lolote, hatofautishi. Huku ni kwa sababu ndani ya moyo wa mtu tayari uweusi umeshakuwa mkubwa mno kiasi ambacho hajui lipi ni jema wala lipi ni baya. Kwa hiyo tunatakikana katika eneo la kwanza kabisa la kujitathmini, tujitathmini kwenye eneo la kiimani, tuziangalie imani zetu. Je, imani zetu ni madhubuti au imani zetu zina udhaifu? Ikiwa zina udhaifu, tuongeze bidii ya kuzifanya kwamba imani zetu ziwe ni kubwa zaidi, ziongezeke. Yasalunaka anil anfal qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa atiiu allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Salia waumini walivyo waumini, zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi imani zao zinapanda, imani zao zinapanda. Masahaba ridwanullahi alaihim, sahaba mmoja alitoka akiitwa Hanzala radhiallahu anhu, alitoka siku moja anakwenda kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, anamwambia Abu Bakar, nafaqa Hanzala, ya Abu Bakar, Hanzala ameshakuwa mnafiki. Abu Bakar anasikia maneno hayafahamu, ambia Hanzala, unasema maneno gani hayo? Mbona unasema maneno ovyo yasiyostahiki kusema, unasema nini? Ambia nafaqa Hanzala. Hanzala kwa alivyo hivi ana kila alama ya kwamba sasa hivi ni mnafiki. Angalia, watu walikuwa wanafanya nini? Anajitathmini, anajiangalia hali zake ni vipi. Hanzala, kwa nini unasema hivyo? Akamuelezea hali anayokuwa nayo wakati anapokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza nao, na wakati anapotoka akaenda akawa yuko nyumbani na familia na hivi na hivi, anajikuta kwamba ni hali tofauti kabisa. Abubakar aliposikia maneno akamwambia, hilo si la kwako peke yako, hata na sisi wengine natutokezea tunapokuwa pamoja na Mtume imani zetu zinapanda sana, na haya tutokezea, tutoke twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaondoka Hanzala pamoja na sahaba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamuelezea hili jambo, ya Rasulullah, tunapokuwa pamoja na wewe hapa sisi huhisi kwamba imani zetu ni kubwa mno, zimepanda kwa kiasi cha juu sana, lakini tunaporudi tunavyocheza na watoto na wake zetu tunajikuta kwamba hali zile zimetuondokea. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaelezea kwamba lau kama mngelikuwa nyinyi mnadumu katika ile hali mnayokuwa mimi ninazungumza nanyi, mkabaki katika hali ile ile ya kiimani, la safahatkumul malaika fi turuqat, malaika wangelikuwa wanapiana mikono nanyi njiani. Lakini saa fasaa, lakini hivyo tabia ya imani, kuna kipindi imani hupanda zaidi na kuna kipindi hufanya nini, hushua inashuka. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli amal shirha wal kulli shirati fatra, kila amali huwa ina wakati wa nini? Wakati wa hamasa, na kila hamasa hupatwa na uvivu. Sasa ni vitu vya kuviangalia. Kama wewe huko katika hali ya kujitathmini, ya kujiangalia, wewe unaona kwamba unaweza ukaishi, wewe unajiona tu ni mtu uko tayari, wewe unasubiri pepo tu uingie, kumbe kuna mambo mengi sana umeshayavuruga na hali zako ni hali za hatari. Kwa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza kabisa ni kuangalia namna gani sisi tunapandisha imani zetu, tunazifanya vipi imani zetu iwe ni imani za hali ya juu. Leo hii kama utaishi katika mitaa, katika maeneo utakao uzungumze, kila mmoja atakwambia bwana, siku hizi bwana imani zimepungua. Kila mmoja atasema imani imepungua, imani imepungua. Zamani ikiwa watu walikuwa viatu vyao wanaacha nje, wanaingia msikitini wanasali, sasa hivi kila mmoja haamini kuacha kiatu chake pale cha shilingi 10,000 nje. Tumelazimika kuwa na nini? Kuwa na mifuko ndani ya nini? Ndani ya misikiti yetu ili kuhifadhi viatu vyetu msikitini. Naam, hapakaliki msikitini. Hata msikitini mtu anaweza akaja msikitini na kusudio lake ni kuiba. Na usije ukafikiria kwamba anaofanya hivyo kwamba labda si Muislamu. Inawezekana miongoni mwa hao ni Waislamu na wanafanya hivyo. Nini? Imani. Imani ifanye nini? Imani imepungua. Leo hii kumekuwa na mabalaa chungu mzima, vifo vingi. Watu ukiuliza nini, unaambiwa kwamba imani imefanya nini? Imani imepungua. Sasa tunatakikana kwamba tufanye jitihada ya kuihuisha imani zetu. Jadidu imanakum, zifanyeni upya siku zote imani zenu. Taala nu'minu saa. Masahaba alikuwa anafika mahali wanaambia, hebu njoni tupandishe imani zetu kidogo. Wanapohisi tu kwamba kuna udhaifu wa kiimani, basi wanaitana wasema, hebu njoni tunyanyue imani zetu, imani zetu. Lakini utanyanyua vipi imani yako wakati wewe unajiona kwamba uko fresh? Ni lazima upate wakati wa kujiangalia na kuhisi kwamba imani yako imepungua, ndipo utakapopata fursa ya kusema kwamba napaswa kufanya jitihada ili imani yangu ipande. Hilo litapatikana kwa kujitathmini. Hichi ni kipengele kimoja, kipengele cha imani. Na kipengele cha imani kina mahusiano makubwa kabisa na kipengele cha ibada. Ibada, kwa sababu ibada ndizo ambazo mtu akizifanya zinapandisha imani. Kwa hiyo tunatakikana vile vile tujitathmini katika ibada zetu, tukae tukijitathmini katika swala zetu. Ibada kuu ya mwanzo swala, baada ya imani. Hebu tuziangalie swala zetu. Je, swala zetu tunazoziswali ni swala ambazo zinatuongezea imani? Je, swala zetu tunazoziswali ni zile swala ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, kwamba swala mtu inayoswaliwa kisawasawa inampelekea mtu kwamba akatazike na maovu na machafu. Hebu tuziangalie swala zetu tunazoziswali, zinatufanya kwamba sisi ni kinyume, ni msukumo unaokinzana na maovu.
Au mtu anaweza akatoka msikitini na bado akafika akavaa ovu, wala hana habari yoyote, kama vile moyo wake umekufa. Lazima tuziangalie, bali wakati mwingine tuziangalie hata namna tunavyozisali. Je, tunazisali? Tusije kuwa tu siku zote wewe unasali siku zote unasali, lakini kimazoea. Ufike mahala tujifundishe sala zetu, tuzisali namna inavyotakikana, kwa sababu upo uwezekano, sisemi uliopo msikitini sasa hivi, lakini upo uwezekano kuna wenzetu wanasali lakini hawasali. Tunakumbuka bwana mmoja alikuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa msikitini, akaingia. Alipoingia akaswali tahiyatul masjid, baadaye akaja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudisha salamu. Baada ya kurudisha salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali kwa sababu bado hujasali. Angalia, huyu ameingia anasali, hata mpokezwa hadithi anasali, anazungumza kwamba akasali rakaa mbili, lakini bado anaambiwa kwamba rudi ukasali, hujasali. Yule bwana akarudi akaenda kusali. Alipoenda kusali akaja tena kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia salamu, halafu akamwambia tena, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, bado hujasali. Baadhi ya riwaya zinaonesha mara mbili na baadhi ya riwaya nyingine zinaonesha mara tatu. Anakwenda anasali, anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, la uhsin ghaira dhalik fa'allimni ya Rasulullah, sijui zaidi ya hivi ndivyo sali, nifundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha, idha qumta ila salati faasbigh alwudu'a thumma kabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran thumma arka hatta tatma'inna raki'a thumma irfa' hatta ta'tadila qa'ima thumma asjud hatta tatma'inna sajida thumma irfa' hatta tatma'inna jalisa thumma asjud hatta tatma'inna sajida thumma irfa' hatta tatma'inna qa'ima thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha. Akampa maelekezo hana namna ya kufanya. Sasa tunachotakiwa kukifanya ni kuangalia, ndugu zangu, kwamba je, swala zetu tunazozisali tunazisali kwa kujifundisha au tunazisali kwa sababu tokea muda mrefu sisi tunawaona watu wanasali na sisi tunasali? Ili sala zetu ziwe ni sala ambazo zinatija, zinatija. Kuna wengi tunasali, lakini mtu pengine hajawahi kukaa hata siku moja akasema kwa mtu mwanachuoni au shekhe au mtu anayejua, nifundishe sala kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, lakini anasali, wallahi alhamdu, anasali, ni jambo kubwa mno. Lakini je, sala zetu tunazisali vipi? Tujitathmini katika hilo eneo, tujitathmini katika funga. Tunawajibikiwa na funga, tunafunga? Na ikiwa tunafunga, je, tunafunga kinamna gani ili tufike mahala tuiwe kwamba funga yetu ni ile funga ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatuingii katika ile eneo, kwa sababu upo uwezekano kwamba mtu akafunga lakini ikawa kumbe kufunga kwake hakuna faida yoyote, kwa sababu funga yake aliyoifunga haikuwa ni funga iliyokamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kwamba rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash, huenda mfungaji akawa hana chochote alichofaidika nacho katika funga yake isipokuwa kiu na njaa, isipokuwa njaa na kiu. Tujiangalie kwenye zaka, tujiangalie kwenye hija, tujiangalie kwenye maeneo mbalimbali ya ibada zetu, ili kuhakikisha kwamba je, ibada hizi tunazozifanya, je, ni ibada ambazo zinatufikisha kwenye lengo tulilokusudiwa. Tukiona tuna mapungufu tunazitengeneza uzuri, tunaazimia kwamba mtu anaweza akaweka azimio kuanzia sasa hivi kwamba mwaka huu insha Allah subhanahu wa ta'ala nataka nitengeneze sala yangu. Kwa hiyo ukamtafuta mtu ambaye ana ujuzi, ukamwambia shekhe, mimi nataka kipindi cha robo saa katika siku fulani na siku fulani unifundishe sala yangu ili niiswali vizuri zaidi. Unaweza ukafanya hivyo, Lakini huwezi ukafanya hivyo iwapo kwamba wewe unajiendea tu mpaka uwe umejiangalia ukaona, hivi mimi jamani, swala yangu ninaiswali katika kiwango kinachotakika. Hii ndiyo umuhimu na faida ya kufanya nini? Faida ya kujitathmini. Ikiwa tutakuwa tumekaa vizuri kwenye hizo ambazo kwamba ni nguzo, tunapaswa vile vile kujiangalia kwenye nawafil ili tuweze kukaa vizuri zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ma taqarraba al-abd bi shay'in uhibbuhu mimma aftaradtu alayhi, mtu hajafanya jambo ambalo nalipenda zaidi kuliko lile nililomlazimisha. Halafu akasema, wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na mwana mja wangu ataendelea kujikurubisha kwangu kwa sunna hata ifike wakati nimpende. Sisi tunatakikana ndugu zangu tupendwe, tunatakikana tufanye jitihada ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ni kutengeneza hizi faraidhi, kutekeleza inavyopasa, halafu tukajipamba kwa nawafil, ndiko kutakakotupelekea tuweze kufika mahala ambapo tukapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake anamtangaza. Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda anakutangaza. Inna Allaha idha ahabba 'abdan daa Jibril faqala ya Jibril inni uhibbu fulan fahibbu. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake humuita Jibril akamwambia Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Ndugu zangu, hapa tunaishi hapa, pengine kuna wenzetu tayari wameshatangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanapenda. Tumwombe Allah atujalie ni katika wale ambao watapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril akiagizwa hili naye yunadi fi ahli samaa, ataita kwenye viumbe wa mbinguni akiwaambia kwamba inna Allaha yuhibbu fulana fahibbu, Allah subhanahu wa ta'ala anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Wanampenda, thumma yudau lahu alqabul fil ard, halafu vile vile anatokezea mtu akapendwa vile vile kukubalika katika huu nini, katika huu ulimwengu. Kwa hiyo tunatakikana tufanye jitihada ya kuangalia namna gani, tuziangalie namna gani tutatekeleza ibada zetu za wajibu, na vile vile tunazipamba vipi na sunna ili zifikie mahala ambapo zinatupelekea kwenye mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, wazazi hawa, wazazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu huwezi kumlipa mzazi wako katu, huwezi kumlipa mzazi wako, labda umkute kwamba yeye ni mtumwa, umnunue na umwache huru. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Alishahukumu Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Bali wazazi wawili hata ikiwa sio Waislamu wanahitaji kufanywa nini? Wanahitaji haki yao ya kutendewa wema. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wakikutenza nguvu kwamba wewe umshirikishe na Allah katika jambo ambalo huna ujuzi nalo, hilo usiwatii la kumshirikisha, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ama mambo ya kidunia ishi nao kwa wema. Hawa walionitaka kwamba mtu mwingine amesoma hadithi au aya akaona kwamba baba yake uadui mtu anapaswa kwamba hapasi kuwa na mapenzi na wazazi na watu wake wa karibu kwa sababu ni makafiri, bila kufahamu maana yake mtu anafanya uadui na wazazi wake, anaacha kuwatendea wema. Ufahamu pongo. Wazazi hata kama ni kafiri bado ana haki yake ya kufanyiwa ihsani. Kwa hiyo ni vitu hivi vya kuviangalia, muamala wetu na watu wengine, jamii inayotuzunguka, majirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'min, la yu'min, la yu'min man la ya'man jaruhu bawaiqahu. Hajaamini, hajaamini. Nani huyu ambaye hajaamini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye jirani yake hajasalimika na maudhi yake. Tujiangalie, tujitathmini, sisi na majirani wetu tuko vipi? Na Hasan al-Basri amepokelewa akisema kwamba, jirani ni wangapi jirani? Asema nyumba 40 kaskazini, nyumba 40 kusini, nyumba 40 mashariki, nyumba 40 magharibi. Wote hawa ni nani? Ni majirani. Tuangalia vipi? Tunaishi nao vipi? Tunaishi nao vipi? Kwa hiyo tunapaswa kwamba tuangalie kwa kina kabisa kujitathmini katika haya maeneo. Hii ni baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kujitathmini sisi kama sisi, mtu mmoja mmoja. Tuashiria tu kulingana na wakati wetu. Lakini kuna haja vile vile ya kujitathmini kama umma. Kama umma tunapaswa tujiangalie. Mara nyingi sana tunasema hivi, Waislamu wamejikwaa wapi? Usiseme kwamba Waislamu wamejikwaa wapi wakati nawe ni Muislamu. Tujiulize tumejikwaa wapi? Tumejikwaa wapi? Mwisho wote inafika wakati lawama zote mnatutupia sisi mabegani. Hawa mashekhe ndio wote ndio wanaofanya. Tusingekuwa hivi isipokuwa ni hawa nini? Ni hawa mashekhe. Kila mmoja aangalie jukumu lake ndani ya umma. Huu umma uko vipi? Umma leo tuliokuwa nao, umma wa Kiislamu, ni umma mushattata. Umma umetabarakanyika, hauna umoja, hauna mshikamano. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatueleza kwamba ukikosekana mshikamano, kinachofuata ni udhaifu wa umma. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msisubutu kuzozana. Mkizozana tumuelewe kwamba mtashindwa na mtapoteza nguvu zenu, mtakuwa hamna nguvu. Leo hii umma wa Kiislamu hauna nguvu kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kuzozana, sababu ya mizozano isiyokuwa na maana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika jambo ambalo analipenda tuwe nalo, alipozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, akasema kwamba yuhib yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mumwabudu wala msimshirikishe na chochote. Kunahitajika nini? Kalimatu tauhid. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tauhidul kalima ya ikhwa. Ndugu zangu, tunahitajika, Allah anapenda tuwe sisi na kalimatu tauhid tuithibitishe ndani ya mioyo yetu, lakini vile vile tuwe na tauhidul kalima, tuwe na neno moja. Iwe Muislamu akizungumza amezungumza. Leo hii katika kila eneo, kila mtu ni msemaji, kila mmoja. Ifika mahali ni hali ambazo tumeishi umma mushattata, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatutahadharisha akituambia, walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa tafalu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Eleweni kwamba wasiokuwa nyinyi Waislamu, badala Waislamu kuwa na mahakama ya kadhi inayotambulika kisheria, Waislamu walisimama, lakini wasiokuwa Waislamu bila kujali madhehebu zao, hali ya kuwa wengine wanakufurishana wao kwa wao, lakini ilifika mahala kwamba neno lao ni moja tu, kwamba hili neno lifanyeni lisiwepo, lisiwepo. Sasa kwa nini umma wa Kiislamu leo hii kuna mambo chungu mzima tunayahitaji ndani ya nchi yetu, kwa mfano ya Tanzania, lakini kwa sababu ya kwamba sisi tumepoteza nguvu, hatuna neno sisi la kuzungumza, tuna neno la kuzungumza. Kuna sheria nyingi zinapitishwa wala sisi hatuzijui na hatuoni madhara yake. Hivi vitu kwa sababu gani? Ni sheria pengine zinapitwa bungeni, pengine sisi wala hatuna habari, kwa sababu hatuna. Lau kama tungelikuwa tuna umoja, tungelijua hizi na sisi kama wanajamii tukawa na mchango wetu wa maoni katika maeneo haya, lakini wapi? Hatupo, hatupo. Na hili ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa'asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fanqadhakum minha. Shikamaneni na kamba, wala msifarikiane.
Tunapozungumza hii huwa anasema kwamba jamani, hapa kufarikiana hapa ni kutenda makosa mawili kwa wakati mmoja, ni kuvunja amri na kufanya katazo, au sababu ambayo isiyokuwa na maana inaonekana kwamba inafanywa kwamba ni sababu ya msingi. Wakati mwingine watu tofauti tu za furuu za kifiqh zinawafanya kwamba watu wafanye nini? Watengane. Misikiti leo hii unakuja kukuta kwamba Waislamu hawaelewani, hawafahamiani, kwa sababu ndani ya msikiti kuna watu, baadhi ya watu wanadhihirisha bismillah, wengine hawadhihirishi. Hili nalo linawatenganisha watu. Walaysa fi dalilu ala tahrim ikhtilaf fi furu' لأن الصحابة رضوان الله عليهم كانوا يختلفون في الفروع وهم مؤتلفون. Kwa hii swala la kwamba watu kutofautiana katika vipengele vya kifiqhi hivi havipelekei kwamba watu watengane. Kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wao wakitofautiana, lakini bado walikuwa ni kitu nini? Kitu kimoja katika furu hili. Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake akizungumzia hii bismillah, kadhia hizi ambazo ndio tunazo misikitini, anazungumzia wanao maulama maimamu ambao wanaona ulazima wa kusoma bismillah, wanao ambao kwamba hao wanaona kwamba bismillah si aya kabisa ndani ya nini ya Fatiha, ambao wanaona kwamba isomwe kwa jahari wakati wa jahari, ambao wanaona kufanya siri. Akishaelezea yote, anaelezea mbele ya tafsiri yake, ya tafsiri ya Ibn Kathir, mwisho wote anasema kwamba waqad ajma'u ala anna salatahum kulluhum sahih. Kwa hiyo kuna haja vile vile ya kujirudi katika umma, tukaangalia ni namna gani tunajitathmini hali zetu tulizokuwa nazo kama umma. Hivi umma huu tunaokwenda huu na mazingira haya tunayokwenda nayo, ambao kwamba kila watu leo hii wanajenga makundi na magrupu, kila watu ambao wenye maslahi mamoja wanajiunga mahala pamoja ili kuzidi kupata nguvu, isipokuwa tu umma wa Kiislamu dole wakati wa tashahudi taasisi hii haitingishi. Baada ya muda unakuja kukuta hawa wasiotingisha nao wameshagawanyika tena, na hawa wanaotingisha nao washagawanyika tena. Mambo ya na kila mmoja anamuona mwenzake kwamba yuko kama vile uko nje kabisa ya Uislamu. Umma huu tukae tujitathmini, tuone kwamba tunafikia wapi. Hali hizi zitatupelekea kwamba tuendelee hivi au kuna haja ya kujiangalia upya na kurudi na kujiweka sawa, kuangalia umma kama umma wa Kiislamu. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu alayhi, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, na pimeni matendo yenu kabla hayajapimwa, haijafika siku ambayo ukapimwa. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kwamba ajiangalie katika kila eneo lake, aone kwamba ni vipi anajihesabu na vipi anajipima, ili afike mahala ambapo atakuwa katika hali ambazo zitamweka salama, umfika umauti akiwa katika hali iliyokuwa bora zaidi na zaidi. Na hilo halitopatikana isipokuwa ni kwa kujiangalia na kujitathmini. Na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie umma wetu kuwa ni umma uliokuwa katika hali bora kila siku zinazosonga mbele. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.